Uongozi wetu wa gerezani kuna rushwa wamechukua. Hii sio bure, haiwezekani vitu kama hivi. Alafu wakati wa kupiga kura nini wanakuja kutufata, kwenye kuja kutusaidia katika mambo kama haya hawaonekani, wamekimbia, washapewa hela wamekimbia.
Ukishindwa kusema ukweli, atakuja mtu atakwambia umekula rushwa au umekula nini, lakini mwambie mtu ukweli, hii biashara yako hapa hapana, nenda sehemu fulani kafanye biashara, acha hapa mtu ajenge, aweke mtaji wake mkubwa.
Hawa matajiri mchana hawaji, wanakuja hapa usiku.
Kwa nini waje usiku?
Kwa nini wanakuja usiku?
Kama angekopo wao
Waje mchana palipuke.
Waswahili wanasema mtaji wa masikini ni nguvu zake mwenyewe, lakini pale mtaji huu unapoguswa ama maslahi kidogo yakiguswa ya mtu huyu, kwa hakika milio huwa ni mikali kweli kweli. Hiki ndio ambacho wanakifanya vijana kutoka mtaa wa Swahili na Viungani hapa katika kata ya Gerezani katikati ya jiji la Dar es Salaam, ambapo wao wanajishughulisha na shughuli za ufundi wa aluminium chakavu wakitengeneza vifaa mbalimbali vya matumizi ya nyumbani na maeneo mengine, na wanafanya hii shughuli kwa takriban miaka 8 sasa katika eneo hili.
Hii ni sehemu yetu tunaitumia kwa muda takriban ni miaka 8 sasa hivi. Tuko kihalali kupitia manispaa, nalitambua hilo na tunalipa ada ambazo manispaa tumekubaliana nao.
Ni leo wameamua kuita Ayo TV ifike hapa kwa sababu wanayo malalamiko, na hii ni baada ya kuambiwa wanapaswa kuondoka katika eneo hili ili wapishe ujenzi wa majengo ambayo yanajengwa kama unavyoona hapa nyuma yangu, na wanasema wao wanaona hawastahili kuondoka hapa kwa sababu eneo hili ni eneo la wazi la manispaa na wamekabidhiwa na manispaa, lipo kisheria na wao huwa wanalipa kodi manispaa. Hivyo kwenye makubaliano ambayo waliweka na manispaa, waliambiwa wasijenge chochote katika eneo hili na eneo hili halipaswi kujengwa kitu, na wao hawajajenga kitu. Lakini cha kushangaza, baada ya ujenzi kuanza hapa, wanaambiwa watoke.
Tunaletewa mpaka polisi hapa tuondoke. Sisi ni wazaliwa wa gerezani.
Tumeletewa mpaka polisi hapa sisi. Haya, kwa nini hivyo vijiko vinakuja usiku?
Samia ingilia kati.
Sisi tunataka uongozi, tunataka CCM ijue kama hapa tumepewa watoto wa gerezani.
Mama Samia ingilia kati.
Na wamepambana kuhakikisha kwamba wanapambania haki yao ya kubaki hapa ili waendelee kufanya shughuli zao, lakini wanaona wanaelekea kuzidiwa nguvu kwa sababu kumekuwa na namna ambavyo wanafosiwa hata kwa kuja watu mbalimbali wakiwemo polisi kuja kuwahoji, na wengine wanasema wataletea greda hapa lije kubomoa eneo hili, kupanua eneo la ujenzi wa majengo ambayo yanajengwa pale nyuma. Hivyo wameamua kupaza sauti kupitia Ayo TV ili viongozi waweze kuona uzito wa hili na wawakimbilie na kuwasaidia ili waweze kuendelea shughuli zao bila kuathiri ujenzi ambao unaendelea hapa katika eneo hili.
Hapa kama mnavyoona waandishi, mazingira mnayoona katika mbele ya macho yenu. Hii ni sehemu yetu tunaitumia kwa muda takriban ni miaka 8 sasa hivi. Tuko kihalali kupitia manispaa, nalitambua hilo na tunalipa ada ambazo manispaa tumekubaliana nao.
Shilingi ngapi
Tulianza na 300,000 na kwa sasa tunalipa 500,000
kwa kila mmoja?
kwa kila mwezi.
Kwa mtu mmoja
Hapana, kwa general, kwa wote 500,000.
wote 500,000. Kwa ngapi?
Watu tuko 30 isipokuwa kwa mwezi wa tunalipa 500,000 watu wote, ada ya manispaa.
Kama kikundi au mmoja mnafanya kikundi yake mtu mmoja mmoja?
Ni kikundi tu, kikundi tunalipa wote kikundi, tunachanga kwa pamoja tunalipa manispaa.
Na shughuli mnazozifanya hapa mnafanya kama kikundi au kila mtu kivyake?
Shughuli za kikundi, lakini kila mmoja anafanya kivyake, kwa sababu kama unaona kuna utengenezaji wa milango ya zamani, kuna madirisha, kuna makabati used mapya. Kwa hiyo kama mnavyoona hii hali halisi ya hapa kwamba kuna itilafu baina ya sisi sio na serikali. Kwanza tunashukuru serikali ya Mama Samia iko sikivu na uongozi wake, haijatuwekea baya katika hili, isipokuwa baadhi ya watu ndio wanataka kutuletea sisi mgogoro na serikali yetu. Kama unavyoona ujenzi, hawa wanajenga, lakini katika ujenzi wao kuna makubaliano kwamba walisema kwamba sisi huenda tutawaathiri katika hili, katika ujenzi wao. Kwa hiyo kuna kikao tulikaa kukubaliana na mainjinia wa manispaa kwamba waliona tufanye 1, 2, 3 ili kupisha ujenzi uendelee, na sisi hatukulipinga hilo. Tulikubaliana tukafanya kikao hicho, ilikuwa tarehe 9 mwezi wa kwanza 2026.
Ambaye mkurugenzi aliamrisha maafisa kuja kuliangalia hili tukio tunalolizungumza liko sahihi,
Kuna usumbufu wote mmekupata kwamba watu watakuja kuwatoa?
yaani kupitia kwa nani?
Usumbufu labda wamekuja migambo, askari na kwa namna yote.
Ni vizuri kama jana ilikuja defender kutaka walituoja kwamba bana mpo vipi, labda nyinyi mnajua taratibu za mipaka, wakati wao sio issue yao, wao ni kulinda usalama, kuangalia kama kuna ugomvi, lakini kwa sababu ni vyombo vya dola tuliwasikiliza tukawajibu vizuri tu kwamba hapa hakuna mgogoro, ushafahamu, kuna amani tupu, wala mtu hajapigwa mtu wala hajakatazwa mtu kuendelea kufanya ujenzi wake.
Naitwa Mohamed Ali Mlanzi kwa jina maarufu Dirunga. Natoa historia kidogo ya hapa kwamba hapa palikuwa na mfereji. Baada ya kuwa na mfereji, tukaenda tukaomba hivi kwamba vijana wapate ajira, watajitafutia ajira. Kama inavyojulikana sasa vijana wanataka ajira. Na mpaka ikaundwa wizara ya vijana. Kwa vijana kajichanga changa wakakaa hapa wanafanya shughuli zao miaka zaidi ya 10.
Mfereji aliufukia au? Mfereji aliufanyaje?
Mfereji manispaa yenyewe mfereji hawakutumia. Wakaturuhusu hapa wafanye biashara vijana. Unaona? Lakini sasa wametokea watu ambao wana hela wanataka kuwadhulumu vijana mpaka wanawaletea maaskari wakati ni haki yao. Na hao ndio watu wa gerezani wenyewe. Baba zao waliozaliwa hapa, wamekulia hapa na wenyewe wamezaliwa hapa vivi. Kwa hiyo pakwenda hawana, ni sehemu yao hii, wanatafuta riski. Hawajui kuiba na hawajui kumdhulumu mtu. Kwa hiyo anatokea tu watu wenye hela wanakuja kuwadhulumu. Kwa hiyo na sisi wazee ndio tumeingilia kati ili tuwasaidie vijana waendelee na shughuli zao hapa.
Baada ya kumaliza kuongea na mafundi yao, naingia tena barabarani, na kituo kinachofuata ni eneo ambapo yupo mkuu wa wilaya ya Ilala Edward Mpogolo, ili niweze kuzungumza naye na kusikia kauli yake kuhusiana na hili, ambapo ametuelezea kuhusiana na mgogoro huu ambao ulifika mezani kwake, lakini kubwa zaidi amesema ya kwamba msimamo uko pale pale ya kwamba vijana hao wanapaswa kupisha ujenzi katika eneo hilo. Hiyo ni kwa sababu ya usalama wao wao wenyewe, lakini pia kuweka ustawi bora wa biashara. Na anasema kwa sasa serikali ya wilaya ya Ilala ambayo inaongozwa na yeye itahakikisha inawatafutia eneo ambapo vijana hao watakwenda kufanya shughuli zao ili waache eneo hilo liendelee na shughuli hizo za majengo ambayo yanaendelea kujengwa, ambayo watakwenda kuongeza ajira kubwa kabisa kwa wakazi wa Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam ambao wataajiriwa katika majengo hayo matatu ambayo yanajengwa katika eneo hilo.
Ni kweli wale wa ndugu zangu walifika hata ofisini kwangu walipopewa notisi na mkurugenzi wa halmashauri yetu ya jiji la Dar es Salaam kuhusu kupisha zoezi la ujenzi, walikuja ofisini wakieleza kwamba wametolewa. Lakini nilipokaa nao nikakaa na wataalamu, tulizungumza na niliwauliza swali moja. Sisi wote tuna wajibu wa kuwalinda wafanyabiashara wote, mkubwa kwa mdogo, ili kila mmoja apate riziki. Lakini yuko mwingine ana kiwanja chake, anataka kujenga ghorofa, na yule anayejenga ghorofa anajenga pale ili Watanzania wengi wapate nafasi ya kuja kufanya biashara, na pia tutatengeneza ajira kubwa sana. Hivyo kama serikali hatutakuwa makini kulinda mitaji ya wafanyabiashara, tutapata shida sana, na tutapata shida namna ya watu wanaokuja kuwekeza mitaji kushindwa kuwekeza kwa sababu ya kuna mtu fulani tumemweka barabarani, au kuna mtu fulani tumempa uchochoro, au kuna mtu fulani tumempa korido. Ni kweli tunathamini kazi ya kila mtu, lakini ni lazima tuthamini na kuheshimu mitaji ya watu. Ukiangalia eneo kama lile ni viwanja kama vitatu, ni watu wamewekeza bilioni za fedha zao kujenga pale. Sasa ukienda kuwekeza bilioni za fedha pale na kuna mwenzako anauza kifaa used, mkaenda kuzungumzia kubagain na mtu, maana yake huyu ambaye amekopa fedha zake nyingi benki ili ajenge na watu wengi waje wafanye biashara, utamkwaza. Sawa, na wakati mwingine akakosa moyo wa kuendelea na kuja kufanya biashara. Na ndio maana wakati fulani tunaweza kufika mahala tukasemwa vibaya kwamba kwa nini unaenda kumpanga machinga barabarani, ambapo kesho nikienda kujenga huyu atataka tuingie naye mezani tubageni kwamba mimi napotaka kujenga tuanze kuzungumza namna gani tuzungumze. Na wengi wetu ambao tunafanya shughuli kama hizi huwa wakati fulani tunategemea tupewe pesa ili tutoke. Sasa ukiulizwa unapewa pesa kwa sababu gani, unashindwa pia kujibu.
Hivyo mimi nilichofanya kwa maana yake kama halmashauri ya jiji la Dar es Salaam kwamba wale wanatakiwa kupisha ili kuacha zoezi la ujenzi liendelee kufanyika. Ukumbuke eneo lile zoezi la ujenzi maana yake wanaenda kuchimba. Ukimwacha mtu awe karibu na eneo lile la ujenzi, unamtengenezea hatari. Pale kuna vifaa vya ujenzi, kuna nondo, kuna nini, na inapojengwa gorofa pia kuna vifaa hatarishi vinaendelea kuwepo pale. Hivyo sio vizuri kuendelea kukaa katika lile eneo. Walichoniomba na nilichowaagiza maafisa wetu wa halmashauri ni kwamba waende angalie eneo gani ambalo wanaweza wakaendelea kufanya biashara zao, lakini sio kuwa sehemu ya eneo lile la kibiashara. Otherwise hatutawasaidia Watanzania wenzetu wanaowekeza fedha nyingi kwenye eneo hili la kibiashara. Lakini pia hatutaibadilisha Kariakoo.
Kwa hiyo kauli yako ya kwa msisitizo kwao ni ipi?
Kwangu ni kwamba wapishe ujenzi uendelee kuwepo. Wapishe ujenzi uendelee kuwepo na ujenzi uendelee, na sisi tuna wajibu wa kulinda mitaji, na wao tulishawaambia watapata eneo ambalo watafanya shughuli zao. Kwanza la kupisha linabaki pale pale, kupisha zoezi la ujenzi kuendelea kufanyika. Vinginevyo hatutawasaidia Watanzania wenzetu ambao wana mitaji yao wanakopa kuja kujenga na kuibadilisha Kariakoo. Hatutawasaidia. Kwa sababu gani? Rafiki yangu wewe unauza karanga pale barabarani, maana yake huyu mtu hatajenga.
Shukuru sana Mheshimiwa DC.
Asante, asante sana.